Yote wananiita Heart. Nataka niseme hivi. Unajua huwezi linganisha Raila na Matiang'i. Hiyo ni kama usiku na mchana. Ukiangalia Raila amepigania hii uhuru ambayo tuko nayo leo hii. Hauwezi kuja kusema ati uchukue Raila na Matiang'i. Matiang'i ni kama chawa kwa Raila. Ni kama chawa kwa Raila. Kwanza sasa hivi ukiangalia Matiang'i ashatoroka taifa la Kenya, ameenda kuosha masuruari huko. Unakuja kutuambia nini hapa? Wacha kucheza na jina Raila bwana. Jina Raila wacha kucheza nayo. Na mimi najua watu wa mlima. Watu wa mlima ndio unaona ukiona watu wanakuja hapa kuongea vibaya kwa Raila. Sisi tunasema hivi, Raila apatiwe heshima yake. Hata wewe mwenye umetoka tu hapa wewe, we Ngodha, Ngodha. Wacha nikuambie, kama sio Raila ungekuwa hapa mahali. Kwa hivyo patia Raila heshima yake. Patia Raila heshima yake. Na hata saa hii wacha niwaambie, mimi hata saa hii nikichukua Osoro na Matiang'i, Matiang'i hawezi Osoro kwa siasa. Matiang'i yeye ni mtu wa ofisi, Osoro ni mwanasiasa. Kwa hivyo huwezi niambia ati wewe ati unakuja kusema unachukua Matiang'i mnalinganisha na Raila bwana. Hiyo ni mchezo ingine unaleta hapa yenye haijaionekana. Na hiyo kitu tumekataa. Kwa hivyo nataka niseme hivi. Mimi nikiangalia mambo na Sakaja, mimi ni diehard wa Sakaja. Nataka niseme hivi. Tuko na private na tuna public school. Na tunajua private ndio inapiga Sakaja vita. Maana ukiangalia Sakaja amekuja na project watoto wapate chakula. Wamama hapa Nairobi walikuwa wamelemewa, ilikuwa mzigo ya kulisha watoto. Hiyo shilingi 50 mnasema, my dear friend, hata kuna mtu ako kwa hii kiwanja hajapata hata 20 bob. Lakini unakuja unapata huyu mama mtoto wake anapokula hiyo ready mumemuondolea hiyo mzigo. Tunapata saa hii Sakaja yeye anakuja kusaidia watu, mwingine anakuja kusimama hapa, sijui anasema bwana, acha niwaambie, twende ukweli kabisa. Mtu wa mlima ndo anapiga Sakaja vita. Maana mtu wa mlima yuko pale na tunawajua ni wakina nani. Tunawajua, tamaa ndo mko nayo. Na mimi wacha niwaambie, kama upresident imewashinda mpaka mnaimpichiwa kwa serikali, mtatuambia nini?
Spika, nilikuwa naomba hivi. Mheshimiwa yenye yuko kwa floor atusaidie na vitu kidogo ili tukiweza kudebate tunajua tuna debate nini. Hii mambo ya watoto kupewa shilingi 50, atuelezee watoto wa Nairobi wanapewa shilingi 50 kwa mzazi. Kitu ya kwanza atuelezee hii pesa inatoka wapi? Kwa sababu ili pesa ikue inafanya kazi kwa county, lazima mpeleke finance bill muibajetie kwa county. Mkibajetia inapitisho inatumika kama pesa yenye imebajetiwa kwa county. Sasa atuelekeze, atuambie aje Nairobi County walikuwa na finance bill ya hii mwaka na walibajetia mtoto bilioni 3 ama bilioni 1 ama 500,000. Halafu sasa tujue inatumika aje. Tusiseme tu mara moja Sakaja anapea watu chakula. Na pili, Mheshimiwa Spika, nikieleza hivyo naeleza hivyo kwa sababu nataka budget, kwa sababu mtoto wa Nairobi ana urahisi wa kupata chakula kushinda mtoto wa Turkana.
Wacha nikujibu Kim.
Na mtoto wa Turkana, na mtoto, tafadhali Mheshimiwa Spika, protect kwa hecklers. Na mtoto wa Turkana leo hii aongelewi kuhusu chakula kwa kaunti yao, lakini wa Nairobi anaongelewa. Mtoto wa Turkana ni muhimu kwa chakula zaidi ya wa Nairobi, kwa sababu Nairobi kupata chakula ni rahisi. Atuelezee hizo mahesabu.
Wacha nikwambie Mheshimiwa Kim. Unajua tukiangalia hata wakati Sonko alishindwa na hii project. Na unajua hii project vile Sakaja alikuja nayo, hii ni wisdom alitumia. Sikiza, this is wisdom, let me tell you my brother. Kwa sababu alikuja akaona, unaona, hii ndo kitu ambayo inaweza saidia mtoto hapa Nairobi. Mimi ninajua wenye wanapiga hii project ni watu wa private schools. Maana private school Hawataki waone watoto wa public school wanapata chakula, wanataka wapate wanatembea tembea hapo wakiokota. Ukiangalia watoto wamekuwa wakiteseka. Sasa hii hebu angalia watoto wangapi sasa hii wako shule. Sasa hii huwezi niambia unaweza fanya mtihani na njaa.
Spika, niko na information kwa member.
Hauwezi bwana, hauwezi fanya mtihani na njaa.
Kwani leo sijakula ama rada?
Kwa hivyo sasa hii mtoto anapokula atakuwa na ile kufanya mtihani.
Niko na hii ndio page.
Kwa hivyo mimi na support hii project ya Sakaja kabisa, na tunajua wenye wanaipinga ni mataikunu wa mlima.
Lakini sikuangi active sana. 12K.
Tunawajua hawa mabilionea, hawa mainvestor tunawajua, hao ndo wanapinga.
How kuchange light into page una change aje?
Na mimi nataka niseme hivi, Mheshimiwa Sakaja, wewe endelea na hiyo ndo itakuokoa.
Unajua yangu haina hiyo professional dashboard.
Unaona hiyo, acha nikwambie, hiyo kitu kidogo tu ndo inaokoanga mtu.
Hii sasa.
Kwa hivyo wamama wanafurahia Nairobi kwa sababu watoto wanasaidika.
Spika, niko na information kwa member.
Hii kuna kuanga na settings, sasa sijui nitakueleza aje.
I think yeye naweza sema anaongea ni kama sio mzazi, kwa sababu ukiuliza wale wazazi wale wakahapo wameweka mtoto kwa private, mzazi anapika chakula mwenyewe,
Yangu haina hii professional dashboard. Si hujaichange profile to ikuwe page. Sasa ubaya hii inakulimit watu wanakufuata.
anapelekea mtoto wake kwa shule hiyo private.
Maximum ni 5000. Not follow friends.
Public government wanapiganga kengele saa 6:45 watoto waende lunch.
Sionangi ikiwa poa. Inakulimit. Si mimi nadhani wanaendelea tu kufuata.
Kama unaenda kwa nyumba na baba yako hajatafuta, si ukunywe maji na urudi, ni pati ya chakula.
Huyo ni mwanafunzi anaongea.
Hiyo ni pati ya chakula. So Mr. Speaker, tukikuja hapa kwa floor, hata hii chakula yenye wanashinda wakisema hapa, kuna wazazi ukiwauliza hapa wale wameweka watoto wao public school, unakuta ni mzigo, si watoto wote wanakula, si wote.
For example kama hii imekubali. Kuna mingi una accept inakataa. Juu ushaifika 5000.
Na hata mtoto akikula atakula chakula ya ulimi ya umbwa kidogo, anapewa chakula kidogo sana, hawezi shiba.
Sema kuanzisha page. Ni poa tu ukianzisha page.
So hizi vitu zenye wanatuambia mambo ya Sakaja project hii none and void and nonsense.
Okay, wacha nikujibu Okanga. Wacha nijibu Okanga.
Niko na page.
Okanga ndo mmoja amesema analipia watoto shule, kumaanisha watoto wenye Okanga anasomesha warudi wakunywe maji, warudi nyumbani. Hiyo ndo tabia. Huwezi kuja kusema hapa wewe unasomesha watoto, watoto warudi nyumbani wakunywe maji waende, kumaanisha wewe hauna roho ya utu, una roho ya kuua. Mimi wacha nikwambie, tunaongea kitu serious, hatuongei hapa TikTok. Hapa we are not speaking TikTok, tunaongea kitu serious. Hapa hakuna mambo na TikTok bwana. Hii ni kitu serious, wazazi sasa hivi wanasaidika. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Mheshimiwa Sakaja, hii project alianzisha imesaidia wamama hapa Nairobi, na hiyo ni reality. It is a reality. Ni ile tunasema wanapenda ile inaitwa propaganda. Propaganda ndio imezoelewa katika taifa la Kenya na hapa Nairobi. Kwa hivyo mimi nitasimama nikisema Sakaja ako sawa, na hii project yenye alianzisha ndio itamuokoa arudi tena, na hiyo ni kitu iko, atarudi. Sakaja anarudi mapema. Tunajua, mimi ninajua makatels wenye wanatumika kuharibia Sakaja jina mumewajua na tunawajua, na wametoka hata hapa kwa floor sahihi, wanajua wanakula na watu wengine wakuja waharibie Sakaja jina. Let me tell you, mimi wacha niwaambie, cartel mkubwa zaidi mwenye anaharibia Sakaja jina ni Nuru Okanga. That is true. Ukweli. Si ametoka hapa.
Order, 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 order. Order, order, order. Order, order. Hatuko hapa kudiscuss individual.
Hiyo ni uchungu yako,
Hatuko hapa kudiscuss.
hiyo ni uchungu yako.
Tuna discuss mada zenye ziko kwa discuss.
So mimi ile kitu nasema hivi, ukweli ambayo iko, mimi nasema I am the heart of the lion and I am not fear, I am not given the spirit of fear. I will stand to defend. I will stand to speak the truth and I will stand. I don't fear anybody, only God. I don't fear. And I will stand with my truth. Hiyo ni ukweli. Mimi sijakuja kucompromise. I'm not here to compromise. I'm here to speak the truth. Thank you.